Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah Dangote. Zari tunafahamu tarehe 6 mwezi huu Tiffah alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na nilikuletea vitu vingi sana kuhusiana na huyu dogo, ambapo tuweza kuona Mama Dangote akomposti, Esma akomposti, Diamond Platnumz akomposti. Nikasema da, kuna nini jamani kinachoendelea? Mbona familia kama imemsusia mtoto na nini? Haya, lakini Zari Boss Lady kwa upande wake alikuwa bega kwa bega na mtoto wake, na hapa bwana kuna video ambayo Zari Boss Lady bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amemletea Tiffah iPhone 14 Pro Max mpya. Naona bwana amemletea Tiffah iPhone 14 Pro Max mpya kama zawadi ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Tiffah. Come. Bro, I'm sick. Listen. Your 15 Pro Max got stolen. So we are downgrading you to F14. Happy birthday, mama. Tiffah. Come. Bro, I'm sick. Listen. Your 15 Pro Max got stolen. So we are downgrading you to F14. Happy birthday, mama.
So hii hapa akasema kwamba kasheshe mtoto kanunuliwa tena iPhone 14 Pro Max kwa ajili ya birthday tu. Anasema kwamba wewe unayeangalia hii video una iPhone ngapi? Huyu akaja akasema kwamba sijalala asubuhi hii, sijalala asubuhi, kwamba sijala asubuhi hiyo iPhone itoke wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba mimacho kwenye nyashi tu, yani kanizidi mpaka nyashi huyo mtoto. Huyu akaja akasema umeona eh? Huyu akaja akasema kwamba she isn't even surprised. Kama kapewa pipi tu. Huyu akaja akasema kwamba kwani ulikuwa unataka afurahie kivipi tena? Opposition. Huyu akaja kwamba okay, anasema kwamba kwani ulikuwa unataka afurahie kivipi timu opposition? Huyu akaja akasema kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba ila ya zamani wanipe mimi, ila ya zamani wanipe mimi. Huyu akaja akasema wanakujua sasa ndugu yangu. Huyu akaja akasema nitajitahidi wanijue ili wanipe mimi hiyo simu ya zamani. Huyu akaja akasema kwamba ash, iPhone so vitu vyangu kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kama mimi, yani napenda Samsung sana, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema mimi nina Tecno yangu safi. Huyu akaja akasema mimi nina iPhone 6S. Huyu akaja akasema kwamba pole mpenzi. Huyu akasema kwamba mimi nina iPhone 7. Huyu akaja akasema kwamba mimi nina iPhone 6. Kwa sababu kwamba pole baby. Kwa sababu kwamba sina hata kiwanja ninunue hiyo kwa hiki kitekno, kwamba sina hata kiwanja ninunue hiyo kwa hiki kitekno akioni kwamba kwani hiki kitekno hakioni umbea. Akaja akasema pia kwamba nina 7 plus. Kwa sababu kwamba ina maana huku Instagram ninavyozunguka kutangaza nauza vitu used hamnioni au sio? Akaja akasema pia kwamba sina hata moja. Akaja akasema mimi nina iPhone 11. Akaja akasema pia kwamba natumia kitochi, niache kikubwa uhai ninao, namshukuru Mungu. Akaja akasema pia kwamba mimi sina simu kwa sababu kwamba si iPhone X kwamba mimi nina iPhone X jamani. Akaja akasema pia kwamba unasema iPhone inaitwa wapi? Vivo ndo kasimu kangu. Natamani kwamba kanafanya ni enjoy. Akaja akasema mimi nina kiswaswadu changu safi. Huyu akaja akasema nina iPhone 11. Huyu akaja akasema nina Motorola yangu, mniache na iPhone zenu. Kwa sababu kwamba mimi nina iPhone 20. Huyu akaja akasema kwamba nipo na ki Samsung A4S. Huyu akaja akasema pia kwamba naombeni alokuwa akitumia zamani. Huyu akaja akasema mimi nina ka Itel kangu safi. Huyu akaja akasema kwamba nina ka Tecno Pop 4. Huyu akaja akasema hapa mkononi nina hilo tunda tu.
Huyu akaja akasema pia kwamba kiswaswadu, kwa sababu kwamba nina ki iPhone changu safi, kwa sababu kwamba nina iPhone 13. Huyu akaja akasema pia kwamba kasheshe. Huyu akaja akasema kwamba mimi nina Huawei, kwa sababu kwamba bora nipite zangu tu. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuanze na wewe admini, una iPhone ngani? Una iPhone gani? Kwa sababu kwamba mimi nina iPhone F1. Huyu akaja akasema mimi nina Tecno, kwa sababu kwamba mimi nina 6 plane, kwa sababu kwamba kwanza downgrade ndo nini? Eti downgrade. Yakaja akasema iPhone 14 kwa South Africa ni bei cha mtoto mbona? Jamani mbona ndo maana hata hajashtuka hivyo mtoto mwenyewe. Kwamba eti iPhone 15 kwa South Africa mbona ni bei ya kitoto. Yakaja akasema mimi nina iPhone 14 Pro Max. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kwani hiyo ni iPhone 14 Pro Max? Yakaja akasema mimi nina iPhone 12. Yakasema kwamba nina Oppo ya 120 Kariakoo na nina mwaka nayo sasa. Yakaja akasema nina iPhone 5, akasema kwamba nina iPhone 0, akasema kwamba nina Spark 8. Akasema kwamba nina iPhone 6. Akasema kwamba anipe ile ya zamani basi. Kwa sababu kwamba hiyo iPhone inaitoa wapi kwanza? Kwa sababu kwamba Tecno na Malewa. Kwa sababu kwamba nina Nokia Torch. Kwa sababu kwamba mimi natumia Oking mwaka wa 6 sasa huu. Yakaja akasema kwamba red mimi unajua wewe. Kwa sababu kwamba kiswaswadu, kwa sababu kwamba mimi nina Vivo. Kwa sababu kwamba kwani kuna mashindano ya kuwa na iPhone na kutokuwa nayo? Hapa anauliza kwamba kwani kuna mashindano ya kwamba mtu fulani ana iPhone mwingine hana? Kuna mashindano hayo? Mtu fulani ana iPhone mwingine hana? Hayapo by the way. Kila mmoja anashinda, anasema kwamba kila mmoja ashinde mechi zake, au sio? Kila mmoja ashinde mechi zake. Safi kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni mimi nina Infinix yangu safi kabisa. Akaja akasema pia kwamba nina 1190. Pia akaja akasema kwamba mimi nina 14. Kwa sababu kwamba mimi sina kabisa. Kwa sababu kwamba nina Samsung S24.